Abdalla Igwaga ni mfanyabiashara wa hardware katika mtaa wa Sokoni kwa jina mtaa wa Kusaga. Kwa kweli sisi wafanyabiashara changamoto tunazozipata kwa TRA ni za kawaida. Kwa kweli kumeboreshwa sana, ni tofauti na miaka ya nyuma. Haya mafanikio tunayoyapata ni kutokana na elimu nzuri wanayotupatia, kwa sababu siku hizi unapopata shida, ukipata shida ukiwapigia TRA watakuelekeza cha kufanya na utafanya vizuri kulingana na wanavyotaka.
Na kuna kipindi tunafanya makosa, tunashindwa kulipa kodi kwa muda unaotakiwa, lakini pamoja na hayo tunajitahidi tulipe kodi kwenye muda mzuri. Na sasa hivi tunashukuru sana, nafikiri wengi wetu tunakubaliana na mwenzangu. Kwa hiyo tunashukuru sana, sasa hivi hatubanwi sana na TRA kufungiwa account, na ilikuwa inatuletea matatizo sana kibiashara.
Bila kulipa kodi katika utaratibu unaostahili, sisi wafanyabiashara tunakuwa tunajifungia biashara zetu sisi wenyewe. Kwamba kodi kwa yule anayefanya biashara ni lazima alipe kodi, tena bila ubabaishaji.
Wafanyabiashara hawa wanachokitaka ni kutiwa moyo tu na kuwatambua. TRA sasa hivi inakusanya kodi kwa staili, si ya kipolisi. Kaa chini, amka. Bwana karibu, mnatoa elimu nzuri kwa kweli. Hata kama una deni wanakubembeleza, si kwa lugha mbaya.
Kujali mchango wa walipa kodi. Tendo hili linaonyesha uungwana, weledi, lakini pia uwezo wa kusimamia malengo makubwa, lakini pia uthamini wa mchango wa wadau wenu katika kufikia malengo ya pamoja. Na kwa sababu hiyo basi, mnapotenga siku kama ya leo, angalau kujali, kutupongeza, kutushukuru, inatutia moyo. Ninafahamu kwamba walipa kodi ndio wanaowezesha ujenzi wa miundombinu tunayoiona katika nchi yetu. Hawa ndio wanaowezesha mishahara ya serikali na watumishi wa serikali. Hawa ndio wanaowezesha ujenzi wa miundombinu ya afya, mpango wa elimu bure, mikopo ya elimu ya juu. Yote hii ni mapato ya walipa kodi.
Tunaheshimu mchango wa kila mlipa kodi katika mkoa huu bila kujali ukubwa au udogo wake, kwani kila mmoja ana mchango muhimu kwa nafasi yake.
22/23 mwaka huu ambao tunao ulioanza Julai 2022, mkoa wa Mara ulikuwa na lengo la kukusanya bilioni 36 kwa miezi hii michache iliyopita, lakini tunapozungumza leo wamekusanya bilioni 46 ambayo ni sawa na asilimia 128, kwa wamevuka lengo. Mnaweza mkaona kwamba kuna ubora katika na ufanisi katika utendaji, lakini pia inaonyesha ni kwa namna gani uhiari wenu wa kulipa kodi umeongezeka kwa kiwango kikubwa. Hongereni sana. Malalamiko hayo kwa baadhi ya wafanyabiashara kwamba wapo watumishi wa Mamlaka ya Mapato ambao lugha yao na namna ambavyo wanakusanya kodi bado hairidhishi na huenda wanatumia nguvu na lugha ambazo pengine hazistahili. Wito wangu kwao ni kwamba wazaliwe upya. Tunahitaji kukusanya kodi kwa mahusiano mazuri zaidi na wafanyabiashara. Lakini nitoe wito kwa wafanyabiashara pale ambapo wanaona kwamba wanatendewa mambo yasiyostahili, lugha inayotumika sio nzuri, basi wasisite kutoa taarifa kwa taasisi Mamlaka ya Mapato Tanzania ili hatua za kurekebisha hali hiyo ziweze kuchukuliwa haraka ipasavyo.
Ndugu wafanyabiashara na wadau mliopata nafasi ya kushiriki mwaliko huu, natoa wito kwenu nyote kuwa ili kupanua wigo wa mapato ya serikali, kila mwananchi anapaswa kutimiza wajibu wake na kwa kuzingatia yafuatayo. Moja, wafanyabiashara wote kutoa risiti Wanapouza bidhaa au kutoa huduma na wanunuzi kudai risiti sahihi wakati wote. Hii itakusaidieni kuepukana na adhabu za kutokutoa au